Taasisi ya RugeMutahaba Foundation. Taasisi ya RugeMutahaba Foundation ina dhima kuu tano ambazo ni ubunifu, uvumbuzi, umahiri, upambanaji na uzalendo. Kama mnavyofahamu, Mwenyezi Mungu ametukirimia sisi wote vipaji mbalimbali na ambapo vijana wetu wengi hawapati nafasi ya kuvikuza vipaji hivyo kwa sababu mbalimbali. Hali hii inachangia vijana wetu kutoziona karama hizo au vipaji vyao kama fursa za ajira. Hivyo basi, lengo kuu la taasisi ya RugeMutahaba ni kuwaunganisha vijana hao na fursa mbalimbali zilizopo. Hivyo basi, lengo kuu la taasisi ya RugeMutahaba ni kuwaunganisha vijana hao na fursa mbalimbali zilizopo nchini kwetu. Na katika hili tutashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali, sekta binafsi, watu binafsi na mashirika mbalimbali yaliyopo ndani na nje ya nchi yetu. Kama mnavyofahamu, RugeMutahaba alikuwa na karama na msukumo wa kipekee wa kuvikuza vipaji vya vijana nchini kwetu. Ni wasihi wa Tanzania wote waione taasisi hii ni kama ya kwao na watuunge mkono katika jitihada zetu za kumwenzi Ruge kupitia taasisi ya RugeMutahaba ambayo itazinduliwa tarehe 26 mwezi huu.
Leo hii nami kama mmoja wa watu ambao tunasaidia kuona kwamba foundation inaweza kusimama, ningependa kukumbusha mambo machache kwamba changamoto ambazo zipo katika jamii yetu ambazo mwenzetu ndugu RugeMutahaba, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu, alikuwa akizipigania ni ukosefu wa ajira, kukosa fursa kwa vijana, kadhalika ni changamoto ya mtazamo ama fikra, ambao alifanya kazi kwa uaminifu kabisa kwa zaidi ya miaka 10 kupitia jukwaa la fursa na majukwaa mengine kama Malkia wa Nguvu, kwenye matamasha ya Fiesta, kupitia THT au Tanzania House of Talent. Kwa hiyo foundation inakuja kama kitu ambacho kinaenda kuendeleza hizi tunu, na kwa kuanzia kuna masuala matatu ambayo foundation itaenda kuyasimamia. La kwanza ni kutoa ufadhili wa masomo kwa vijana, ambapo tunatarajia angalau kwa mwaka kufikia vijana 5,000. Na ufadhili wa masomo sio kwamba kwenda kusoma labda chuo kwa kozi mbalimbali, lakini utalenga hasa kwa vijana wenye ubunifu, kwa maana sanaa, muziki, burudani na kadha wa kadha, ili kuweza kuona vijana wengi wa Tanzania wanaweza kunufaika na tunu ambayo.
Hatuna budi bali kupartner na RugeMutahaba Foundation ili kuhakikisha kwamba wale vijana wa Kitanzania wenye vipaji labda wanakuwa hawana njia ya kukuza vipaji vyao, kupitia RugeMutahaba Foundation wanaweza kufanya hivyo. Na sisi kama vyombo vya habari, uwepo wetu sio tu kuhabarisha, ni kuhakikisha kwamba tunagusa maisha ya Watanzania, na tuna uhakika kupitia RugeMutahaba Foundation tutaweza kufanya hicho kitu. Na ni kitu kikubwa kwa vyombo vyote hivi vya habari kuungana kwenye jambo ambalo ni la faida kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, ni la faida kwa ajili ya jamii pana ya Watanzania. So mimi nashukuru kwa niaba ya media houses zote kwa heshima tuliyopewa na RugeMutahaba Foundation ya kuwa sehemu ya uzinduzi, ya kuwa sehemu ya kufikishia Watanzania ujumbe wa kile ambacho RugeMutahaba Foundation inaazimia kukifanya kwa ajili ya
Kama mwakilishi wa familia na niko hapa kutoa shukrani za familia kwa uhusiano wote wa karibu wa partners wetu, media, foundation members, trustees ambao wamewezesha hii hatua tufikie. Ni hatua ambayo imeanza miaka takribani 3 iliyopita. Baada ya kupumzisha Ruge, ilikuwa lengo la familia kwamba lazima legacy yake iendelee, lakini imechukua muda na tunashukuru Mungu ameweza kutusaidia tufikie hii hatua ya mwisho. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wa Tanzania, muwe nasi Jumapili saa 3 usiku kwenye media zote. Tutazindua foundation ya Ruge, kaka yetu mpenzi, na tunaomba ushirikiano wenu kwenda mbele, maanake kazi itaanza baada ya uzinduzi. Dreams za Ruge zitaendelea baada ya uzinduzi kupitia foundation. Ndio ilikuwa lengo la foundation ilivyotengenezwa, na tunaomba muwe nasi kama mmekuwa nasi toka tuanze hii safari, na tuendelee kupambana kwa Tanzania yetu. Asante.